Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na mkinisikia sauti yangu jue kuna umbea latest ambao hujatoka mahali popote. Na mara nyingi tukishautoa, of course media zingine huwa zinafuatilia na tunaona kitu kina trend, lakini kama kawaida yetu sisi huwa ni wazee wa breaking news na kuwapa latest hottest tea in the world. Basi leo kinachoendelea leo bwana ni issue kubwa ambayo imetufikia. Wote mnajua kwamba Petiman na mpenzi wake Dodo wana ujauzito na anatarajia mtoto wa kiume mwezi wa Septemba. Na pia tunajua kwamba wanataka kufanya photoshoot around huu mwezi, nadhani mwezi Juni ama Julai, hatujawa na uhakika lakini hatuja confirm. Sasa bwana, kubwa katika yote ambayo imetokea, pamoja na kwamba wanataka kufanya photoshoot kwa sababu ujauzito umeshakuwa mkubwa, Petiman aliitwa nyumbani kwa Esma aende akaongea na Esma. Nadhani ilikuwa tu ni masuala ya mtoto ama issue fulani. Sasa Peti unaambiwa bwana aliitwa lakini akiwa South Africa. Kwa hiyo akaamua kuja kumfanyia kama surprise Esma, akaenda kwake ghafla. Guess what? Alikikuta. Unaambiwa Petiman alimkuta Uchebe kitandani kwa Esma. Na Petiman baada ya kumkuta Uchebe kitandani kwa Esma, kwa sababu Petiman aliingia moja kwa moja akamkuta dada yuko pale sitting room, Peti akaingia moja kwa moja hadi chumbani kwa sababu anapajua, na ndipo akamkuta Uchebe. Lakini hiyo haikutosha, Petiman akaweza kuwasiliana na baadhi ya wafanyakazi wa Esma kwa sababu alikuwa anamkubali sana Peti. Esma ni mkali kidogo, afu Peti ni pisi sana. Kwa hiyo akamwambia kwamba bwana yeye Uchebe sasa hivi ni anakula, kulala na kuishi hapa nyumbani kwa Esma, na mama Dangote anamwambia kwamba wasizini, wafunge ndoa ya kimya kimya ya chini kwa chini. Kwa maana hiyo Uchebe sasa hivi ndio mume mtarajiwa wa Esma. Lakini pia wakawa wanasema kwamba Petiman akifanya photoshoot na akawa anataka kuachia picha zake na huyo Dodo mjamzito, basi na wao watazima hiyo kiki ili Petiman asitrendi, waweze kuachia picha za Esma na Uchebe. Kwa hiyo ni kitu fulani kimetushangaza sana kwamba imekuwaje Esma ameamua kurudi kwa Uchebe. Of course unajua Esma anataka real love, na tunakumbuka kwamba aliweza kulalamika sana kwamba wazazi wake ndio walimlazimisha kuolewa na nani huyu mwanaume nani Msizwa. Anasema yeye alikuwa anampenda Peti, na tunajua siku zote Peti huwa hana pesa, huwa ni kama Mario. Lakini bwana, unaambiwa kwa upande mwingine ni kwamba Esma alikuwa anampenda hivyo hivyo, na sasa hivi Esma anampenda Uchebe, japo kwamba Uchebe ni mchapakazi, of course ana hiyo garage yake, lakini unaambiwa sasa hivi amekuwa kama boda boda wa kina Esma na Mama Dangote, yani kutwa anashinda dukani na kutumwa tumwa tu, nenda posta, nenda wapi, nenda wapi, yani kafuata hiki kitambaa sehemu fulani, mambo kama hayo, peleka mzigo huku na huku na huku. Kwa hiyo ni kama amekuwa boda boda. Kwa hiyo ni kama wanamuoa ili wamtumie, ama wanamuoa kwamba anawapa mapenzi kweli, lakini mwisho wa siku pia anatumika ipasavyo. Nadhani wanatafuta mwanaume kama vile Mama Dangote na Uncle Shamte, kwa sababu Uncle Shamte yuko pale kusapoti biashara zote za Mama Dangote, akitumwa huku akitumwa huku anaenda. Kwa hiyo nadhani that's the reason why Esma naye anatafuta mwanaume wa style hiyo, kwa sababu kwa upande wa Peti, Peti bwana ni kichwa ngumu kidogo, na Peti anapenda mademu. Kwa Peti sio mtu wa kumwambia tunaenda huku nenda huku nenda huku, kidogo mtagombana. Kwa nadhani Esma anatafuta mwanaume design ya mwanaume wa mama yake, na ndio maana ameamua kurudi kwa Uchebe. Ni kitu fulani kimetushtua kidogo, kwa sababu ukiangalia sio lazima kwamba kipindi Shishi Food ameachana na Uchebe, Wasafi walikuwa wanampromote sana Uchebe. Tulikuwa tunajiuliza mbona Wasafi wanampromote sana Uchebe, tulikuwa hatujui siri behind it. Kumbe siri nzima ni kwamba walikuwa wanamwandaa baadaye aje kuwa mume wa Esma. Ni kitu fulani kinachekesha sana. Na kwa upande wa Peti, yeye bwana anakuambia kwamba Uchebe huyu yani kama vile anamdharau sana. Na pia Peti alikuwa anasema kwamba wewe Wolper umetrendi sana na picha zako za mtoto, subiri zamu yangu ikifika watakusahau, akimaanisha kwamba yeye na Dodo watatrendi sana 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 na ataachia mapicha kama yote. Mind you, sasa hivi pia Peti amekuwa very close na bosi Majizo, kwa maana hiyo kwamba sasa hivi Peti anafanya kazi sana na Majizo na amejitoa rasmi Wasafi, kwa sababu aliambiwa achague kwamba unataka kuendelea kuwa chawa wa Wasafi kwa kupitia kama mume wa Esma ama unataka Kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo Petitman na kazi zake za kupromote wana wasanii na mambo yake mengine mengine, unaambiwa sasa hivi yuko close sana na Majizo. Kwa hiyo sasa hivi Petit yuko EFM na huyu na ndo wanasponsiwa kila kitu na Majizo. Kwa hiyo bosi mzima ni Majizo behind Petitman, na analisapoti sana penzi zima la Petit na Dodo. Mambo yamenoga sana, mambo yamenoga mjini, yani mambo yamekuwa mengi kabisa. Lakini kitu ambacho kinatufurahisha, tunataka tuone kwamba Shishi Shilole akisikia kwamba Uchebe wake yuko na Esma itakuwaje. Mind pia Shishi ako na skendo sasa hivi, anasema kwamba amempiga mumewe huyo mtoto nani, amempiga. Na pia kuna wengine pia wanasema kwamba kuna uwezekano wa Shishi kurudi kwa mpenzi wake wa zamani Nuhu Mziwanda, but hatujui kama hayo yote yanaweza yakatokea. Sisi kazi yetu ni kuleta umbea without filter, umbea kama wote. Shishi, she's doing so well, biashara yake iko vizuri sana, she's very successful. Sidhani kama anayumbishwa na mwanamume yoyote, na kwa jinsi ninavyomwona Shishi kama ataendelea hivyo, si ajabu akaja kuwa kiongozi mkubwa sana, ama akaolewa na kiongozi na akaachana na hawa watoto wadogo. Tuendelee na hizi story na tunasubiri kwa hamu tuone kwamba je, kweli Esma atakubali kwamba anatoka na Uchebe ama atakanusha, na je, ni wataamua kweli kuziachia hizo picha kipindi ambacho Petit anaanza kutrendi, ama sisi tutakuwa tumeshawakatisha hiyo breaking news, kwa sababu Original East Media bwana, huwa tunaua plani za watu. Watu wakiwa wanataka kwamba huyu akitaka kutrend tunamzima kiki yake kwa hiki, basi sisi huwa tukivujisha tunakuwa tumewavurugia kila kitu. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Usisahau kutusupport kwa kuhit hiyo subscribe button, notification bell, na ubaki hapa paka maombea kama yote. Mimi ni Kisauti wenu Seba, nina sign out. Don't forget to follow my boss's new page, Inner Circle. Anajiita Inner Circle Original. Kwa hiyo yeye ndo ameanzisha hiyo new page baada ya kuona jina la Original East Media imeibiwa na watu wengi sana. Kwa hiyo akaamua kurudi na Inner Circle OG, ndio page yake mpya. Na sign out. Bye bye.
Sisi tuko Marekani, sisi tuko hapa. Tunabishana kwenye simu. Kisazam. Unabishana hivyo vitu ndugu yangu. Tumbo la gesi. Ah, mimi sikawi muda wote. Ah, mimi na mambo na nyumba hapa. Sasa ukibisha mimi naenda nao hivyo hivyo sana.
Kwa Esma. Esma mambo ya nani ya mambo ya amri amri.
Esma, gharama zake nyingi sana.